Kufuatia mlipuko wa gesi katika kiwanda cha gesi eneo la mradi Embakasi. Maafisa hao wanadaiwa kupeana leseni kwa kiwanda hicho bila kufuata kanuni na sheria. Kuachishwa kwao kazi kunakuja baada ya Rais William Ruto kuamuru uchunguzi ufanywe.
Huku uchunguzi wa mkasa wa moto wa Embakasi ukiendelea, maafisa wanne wa Mamlaka ya Taifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA wamesimamishwa kazi. NEMA katika taarifa siku ya Jumamosi imesema kuwa uchunguzi unaoendelea umefichua kuwa maafisa hao wanne wanadaiwa kuchukua leseni kwa namna isiyo ya taratibu na kupuuza ukiukwaji wa masharti na kampuni hiyo. Taarifa iliyotiwa saini na mwenyekiti wa halmashauri Emilio Mugo inasema baada ya tathmini ya kina ya utaratibu na taratibu za leseni, bodi ya usimamizi imebaini kwa wasiwasi mkubwa baadhi ya kuvunjwa sheria katika utoaji wa leseni kwa kiwanja cha LPG. Kwa hivyo bodi inaelekeza kuwa hatua ya maafisa wanaohusika kusimamishwa mara moja wakisubiri uchunguzi zaidi kufanywa. Wanne hao ni mkurugenzi wa ufuatiliaji wa mazingira, kaimu naibu mkurugenzi, afisa mwandamizi wa mazingira katika sehemu ya tathmini ya athari za mazingira na mkuu wa athari za mazingira. Haya yanakuja baada ya Rais William Ruto kuamrisha Wizara ya Nishati kuwafuta maafisa wa serikali wanaohusishwa na kutoa leseni kwa kiwanda hicho kinyume na sheria. Ruto alisema kuwa tukio hilo ni kwa sababu ya ufisadi serikalini.
Nairobi juzi kumetokea mlipuko wa mambo ya gesi na wananchi wengi wameumia kwa sababu ya uzembe na ulaghai na mambo ya ufisadi ya officers wa serikali. Kuna watu wameenda wakaweka leseni kwa residential area mahali wananchi wanakaa, wanahatarisha maisha ya wananchi. Nimeambia wizara, wale watu ambao wamehusika kutoa hiyo leseni mahali ambapo hapafai, hawa watu waondoke kazini leo na wapelekwe jela.
Katika taarifa yake, NEMA ilisema ilipokea ripoti ya mradi wa tathmini ya athari za kimazingira kwa mapendekezo ya uwekaji wa kiwanda hicho Julai mwaka 2020. Mamlaka ilisema kuwa mradi huo umeainishwa kama hatari kwa mujibu wa kanuni za tathmini za athari ya mazingira na kanuni za marekebisho ya ukaguzi. Kisha ripoti ya mradi ilitumwa tarehe 25 Aprili mwaka 2022 kwa mashirika mbalimbali kwa ajili ya mapitio ya kisekta na maoni ili kuiongoza mamlaka kuhusu mchakato wa utoaji leseni. Mashirika yaliyopokea ripoti hiyo ni pamoja na Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Petroli EPRA, mkurugenzi wa mipango ya Kiwili katika kaunti ya Nairobi, Mamlaka ya Rasilimali ya Maji, mkurugenzi wa usalama na afya mahali pa kazi, kampuni ya maji safi na maji taka ya jiji la Nairobi na mkurugenzi wa mipango na maendeleo ya miji. Masuala ambayo yalipaswa kushughulikiwa kulingana na mamlaka hiyo yalikuwa uwazi kuhusu umiliki wa ardhi na utoaji wa ushahidi kwamba mashauriano na majirani wa karibu wa jumuiya ya wakazi wa Nyayo Estate yalikuwa yamefanyika. Mlipuko uliotokea katika kiwanda hicho siku ya Ijumaa ulisababisha vifo vya watu watatu na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa na kupelekwa katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi. Wizara ya Afya imesambaza vifaa 10 vya majeraha kwa hospitali mbalimbali jijini Nairobi pamoja na WHO ikitoa vifaa 500 kusaidia waathiriwa. Umoja wa Mataifa pia umetoa msaada kwa waathiriwa. Brian Amwai, Look Up TV.